You.
Huyu anaitwa chief. Sasa chief asipoongea, na kule kwetu tunakotokea yeye ni chief kabisa,
If chief doesn't speak, and where we come from, he is the king.
ni familia na yeye mwenyewe ni chief.
He himself, the family, the king.
Chief maana yake mfalme. Kwa hiyo karibu mzee wetu wa upako.
So welcome.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Alaikum salam. Jamhuri ya Muungano, utu na kazi, mwezi wa 10 do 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 do. Ninayo furaha kubwa sana kuwepo hapa mwezi wa 10 deshi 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 deshi. Sasa nisifike huko, nikifika huko kwenye mitandao watanishambulia, lakini kazi iendelee, kazi na utu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Mheshimiwa Rais, nasikia fahari sana kusimama mbele yako mkuu wetu wa nchi, lakini pia yuko rafiki yangu hapa Comrade Jakaya. Mheshimiwa Rais, mimi niko hivi nilivyo leo, Jakaya na mchango wa 50%. Tulifahamiana mwaka 92 akiwa waziri wa nishati. Alikuja kule kwetu Mwakaleli kuzindua umeme. Wakati huo makamu wa rais na waziri mkuu wetu mzee Malecela. Sasa bwana mkubwa yeye alitangulia akakosa company kule kijijini. Kwa hiyo katibu tarafa mzee Mwambigija akaja kuniomba mimi kwa bwana waziri wa nishati yupo hapa, tungeomba umpe company ajue mji kidogo hapa kwenu. Mimi nikajua atakuja waziri, mtu mmoja waziri. Aliingia Blazameni bwana. Ana miaka 42 tu. Kapiga chini Travolta, kapiga kati moja ya kijani, muungwana kwelikweli. Sikuona waziri kwa Jakaya, niliona undugu na Utanzania. Na mimi kwake nilikuwa kijana zaidi. Yeye ana 42, mimi nilikuwa chini zaidi. Lakini tulikaa nusu saa, akana namsubiri mzee Malecela, tukizungumza kama na mtu wa kawaida tu. Baadaye ving'ora vilikuja pale, makamu rais anafika pale, huyu mheshimiwa akaniaga. Bwana karibu Dar es Salaam bwana. Basi tukaja kukutana tena mheshimiwa hapa akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakunisahau. Akamwambia bwana Kinana, huyu mchungaji namfahamu bwana. Kinana ananiambia, Comrade Kinana. Kwa hiyo tangu pale Mheshimiwa Rais, leo nimemuona hapa nimefurahi sana. Lakini zaidi sana kuona Mheshimiwa Rais wangu. Unajua tunakaa jirani na Jakaya hapa. Kutoka kwa Jakaya unakuja kwa Hussein Mwinyi rais wa Zanzibar, ndio unakuja kwangu. Wakati tukutana ni ukumba na mbona tutembeleani jirani. Kwa hiyo mheshimiwa, nakushukuru kukuona leo. Mungu akubariki. Sisi vijana bado tunahitaji hekima zenu wazee mliotangulia. Vijana wana mbio nyingi sana lakini njia hawajui. Vijana yale ambayo mzee unayaona ukiwa umekaa, vijana wanaona ukiwa umesimama. Kwa hiyo mimi nasemaga wakati wote bwana, wewe umestaafu kazi, lakini wajibu wako kama bado uko pale pale. Sisi vijana kila Mheshimiwa Rais, miaka 4 iliyopita, 7 iliyopita nilikuwa na afya mbaya sana. Jakaya aliponiona akanishauri, akanitafuta akanishauri. Ushauri wake yeye ndio mpaka leo umerudisha afya yangu. John Magufuli anakuwa rais wetu, ana miezi mitatu tangu ameapishwa, ananipigia simu. Anasema kuna kazi muhimu sana mstaafu amenielekeza nifanye kwako. Nikamwambia ipi bwana? Mstaafu amesema nikujengee barabara toka Mandela Road mpaka ndani kanisani. Kwa hiyo bwana Mrisho, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kazi iendelee, utu na kazi. Mwezi wa 10 Namleta rais, namleta mwenyekiti, namleta chapa kazi, mtu wa wanyonge. Mungu awabariki sana. Asante Bulldozer.
Amen. Karibu sana mzee Upako, Mungu akubariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wazee hawa,
We thank God for our elders.
lakini kipekee kama ilivyosomwa risala,
As the speech was read,
nimshukuru Mungu kwa ajili ya bishop wangu mkuu
let me thank God for my Archbishop,
Dr. Dunstan Haule Maboya.
Dr. Dunstan Maboya.
Huyu amekuwa baba, amekuwa mlezi,
These have been a father, and he is
amekuwa kiongozi.
a leader and a father.
Yuko hapa pamoja nasi.
He is here together with us.